Zaidi ni michezo ambayo tunaendelea kuizungumza ndani ya Mtanange TV. Jina langu ni Salome Naftari, nyuma kamera ni Kenny Junior. Tuko na mwamba kabisa Justin Kessy kuzungumza mengi ya kimichezo. Kubwa ambalo nataka tulitazame mimi na yeye ni kuhusiana na mchezo hapo jana. Tumeshuhudia Young Africans anaendeleza mbio zake za kuwania taji la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa kuondoka na ushindi mnono mabao 4-0 dhidi ya tunazungumzia Fountain Gate FC. Lakini kubwa zaidi kuna matukio mengi yamejitokeza kwenye huo mchezo. Tunaenda kuzungumza na Justin Kessy kupata maoni yake kutokana na yale ambayo ameweza kujitokeza. Bro Kessy, habari za leo?
Ah, sina mshukuru Mungu, mpo sawa lakini eh?
Tuko sawa. Heri ya Pasaka.
Ah, heri ilikuwa nzuri na Machare akawacheza, mkaona mkimtafuta huyu utapeleka pilau. Ngoja tuuchune kama wenzio, msubiri mje baada ya Pasaka. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Tuliacha upumzike na familia.
Mshukuru Mwenyezi Mungu, tuko poa bwana.
Kubwa tuitazame mechi ya Young Africans dhidi ya Fountain Gate FC, lakini kabla tujaja kiufundi kutazama tathmini ya mchezo, kuna matukio yamejitokeza hapo jana kuhusiana na goalkeeper Noble John ambaye amezua kizaazaa, na kuna taarifa ni kwamba Fountain Gate FC wameamua kumuondosha katika timu yao. Hiyo ni taarifa ambazo zinasambaa lakini hazijawa rasmi bado kutoka kwa Fountain Gate FC. Lakini kubwa zaidi ni magoli mawili ya mwanzoni ambayo yalifungwa, moja likifungwa na Clement Mzize, lakini la pili likifungwa na Stephane Aziz Ki. Rushwa pia imeanza kuhusishwa kwenye hili tukio. Najua umelifuatilia, maoni yako kwenye hili kwanza kabla tujatazama mchezo ni yapi?
Kipa ni mzembe. Uzembe wa kipa naogopa kuingia moja kwa moja kwamba kuna viashiria vya rushwa kwa sababu nimeona watu wameniletea reference. Nimebishana sana jana usiku na watu, pengine zilikuwa ni setup na nini, lakini watu wakarejea klipu nyingi nyingi, mambo yake haya anayofanya, uzembe ambao anaufanya, kwa sababu uzembe wa kipa John Noble usifute ubora na class ya uwezo wa wachezaji wa Yanga. It wasn't easy kufika eneo ambalo alifika mtu kama Mzize. Kipa anavyopigiwa mpira mwepesi kama ule na kuugusa kidogo na kuulalia kijambo la kawaida kwenye set pieces. Kipa anavyorejeshewa mpira na kufanya uzembe wa kurejea katikati, kurejesha mpira katikati, huo ni uzembe wa kipa kweli kweli ameufanya. Kwangu mimi nabaki kusema kwamba kama kuna viashiria vya rushwa, basi timu husika yenye kipa husika ifanye mawasiliano na uongozi husika, kwa maana ya bodi ya ligi, wachunguze. Kukikutwa kuna hatia, kipa ndio mshtakiwa namba moja, atajibu tuhuma, ataadhibiwa, na aliyoshirikiana nao ikathibitishwa, atajibu tuhuma, ataadhibiwa. Lakini tukibaki kuashiria tu kwa kuzungumza mitandaoni, kwangu inanisumbua Salome, kwa sababu mimi ni mtu ambaye sikubaliani na story ambazo hazithibitishi. Uzembe ameufanya, umakini wa wachezaji na sharpness ya wachezaji wa Yanga kubwa imetumika. Sio kwamba Aziz Ki tu alibakia na kipa, kulikuwa na mabeki wawili pale. Sio tu kwamba alibakia hivi akapiga, no. Kuna watu wanabakia na makipa na wanakosa. Kuna watu wanapiga chenga mpaka kipa na wanakosa. Utasema kipa wa Stellenbosch ni mzembe?
Hapana.
Kipa kapigwa chenga, mfungaji hajaweza kumalizia. Umeelewa? Kipa kafanya uzembe, mshambuliaji kafunga. Kuna viashiria vya rushwa. Safi. Peleka ripoti, uchunguzi utafanyika, atakutwa na hatia baada ya uchunguzi au hatokutwa na hatia baada ya uchunguzi, halafu adhabu zitatoka stahiki, kufutwa hiyo timu, kushushwa daraja au kupigwa fine mchezaji au nini, vyovyote vile itakavyokuwa. Mimi ni namba moja nayechukia sio tu rushwa, hata viashiria. Yani navyosikia tu story kuna viashiria vya rushwa, yani kwanza, yani nakereka na kwazika na huo ni uchafu na ni vitu vibaya sana katika jambo lolote, sio tu michezo. Yani kwenye jambo lolote kwangu naonekana kuna haki inakuwa imefanyaje, imeminywa. Yes. Kwa kwangu mimi Alichokifanya yule kipa, kwanza kipa ni professional Nigeria. Mara hapo hapo tena nimeona wataalamu wanaofahamu wa Nigeria wanaongelea kwamba inawezekana ana beti.
Okay, masuala ya beti.
Kwamba bwana nitafungwa goli 2 mpaka half time. Inawezekana. Kumeonekana kwamba sasa hivi mzunguko wa pili kumekuwa na hizo mambo sana. Kwa vitu ni vingi vinaongeleka. Kwa uchunguzi ufanyikwe ili huu uchafu ufutike, kwa sababu sisi tunajinasibu na tuna kila siku tunaendelea kuanikiza kwamba ligi yetu ni ligi namba 4 kwa ubora barani Afrika. Sasa iishabiane basi na uhalisia kwenye pitch na matokeo yanayopatikanika pale uwanjani. Yes, Salome.
Just in case kumekuwa na tuhuma nyingi hizi za masuala ya rushwa. Vipi kuhusu timu ambayo inatuhumiwa ni kama inachafuliwa? Nini hasa wao wanatakiwa kufanya kwenye hili ili kuendelea kuiweka timu yao katika hali ya usafi zaidi?
Ni kuendelea kuwa bora na kuendelea kutoa adhabu kwa yoyote ambaye anahisi kuna viashiria vya rushwa. Wewe unaoambia unawapa rushwa wapige, wale ambao wanakuambia unawapa watu rushwa nao watandike. Basi
ili ijulikane nani anayepewa
piga kama ngoma. Unajua hakuna mti ambao unapigwa mawe ambao una matunda. Unaona nyinyi mnafurahia numbers zitatokea, utapata viewers kwenye YouTube channel yako, utapata likes nyingi, utapata engagement, comments na nini nyingi. Hakika nakuambia, yani vile ambavyo mlaji wa Salome anafurahia kwenye Mtanange TV, ndivyo ambavyo yule competitor wa Justin Kessy anavyozidi kuangalia na mbiti vipi Justin Kessy. Yani the more wewe unanufaika, ndivyo ambavyo yule competent mshindani wa Justin Kessy anavyozidi kuumia na kuangalia njia ya kumwangamiza Justin Kessy. Msifikiri labda kwenye online media hivyo, labda mimi sina vita huku nyuma. Wala vita sio hao wanaotukana na au mimi najua wewe kwako ni numbers.
Yes.
Mimi na vita huku ni kubwa mno.
nyuma ya pazia
Kwa nini unajifanya unasimamia ethics? Kwa nini unajifanya una misingi ya uchambuzi? Kwa nini wewe sijui nini na nini na nini? Kwanza wewe timu gani? Mimi team Justin Kessy. Ubwabwa maharage, ubwabwa njegere zenye nazi, weka carrot, nyama ambayo imerostiwa vizuri. Team Vanessa, team Vince, watoto wangu wapendwa hao. Ndio timu zangu mimi hizo, Manchester United. So ni vitu kama hivyo, nadhani nimekupa tu mfano ili uone. Kwa Yanga na Simba ndio wanaoongoza kwa kushutumiwa kwamba wanahonga, wanahiki, kwa sababu wanafanya vizuri. Sio kama naeleweka?
Unaeleweka.
Yani ukiona timu inaisema Yanga basi ujue yenyewe inatamani kufanya kama hivyo au inashindwa kufanya kama hivyo. So wacha waendelee kupigwa mawe, wakawakamata nao watandike wao wao husika. Hicho tu ndio ushauri wangu.
Okay, tukitazama magoli manne yamehusika. John Noble alitolewa hizo hizo 45 za kwanza hata hakuzimaliza, lakini baadaye Young Africans wakaingia kambani. Huenda wasingeingia kambani ingeleta maswali zaidi ya hili ambalo limetokea, lakini baadaye tena tunashuhudia wanaingia kambani mabao 4-0. Golikipa mwingine aliingia licha ya kwamba yeye hakukuwa na yale makosa ya kikawaida ambayo yalitazamwa.
Magoli aliyofungwa yule kipa wa kipindi cha pili magoli rahisi kuliko yale ya Noble.
Kweli? Mimi sikutazama hivyo. Hebu tuambie ni kwa nini alikuwa marahisi?
Ya Noble yamefungwa kwa sababu ya makosa yake na poor marking ya defensive ambayo haichezi man to man dhidi ya Yanga.
Ya golikipa wa pili?
Hili hutaweza kulijua wewe kwa sababu hili la kitaalamu. Na hapa, and I don't care mtu utanichukuliaje. Aliwahi fanya makosa Pin Pin Kamara. Pigwa free kick inatoka hivi akatip ikaja ndani, Max akaileta huku kama goli, Kapombe akaiblock kwenye line, Kijili akajifunga. Pale kulikuwa na mchezaji gani wa Yanga?
Kuwepo.
Kwao ni Kijili, Kapombe au Kamara walihusika. Watatu hawa eh. Kwa hawa wamehongwa.
Makosa ya kibinadamu.
Azam ana misimu kama mitatu miwili hivi, kipa wao alikuwa anafungwa magoli ya kizembe vibaya mno na Aziz Ki. Unakumbuka hizo mechi?
Inapigwa hivi sijui Amada ule mpira mara pupu umempotoka pupu. Magoli hayo Aziz Ki amefunga mangapi? Haya, free kick aliyopiga Chama ya kiufundi sana na vipimo sana, lakini ilikuwa nzito ile.
Golikipa alifuata lakini ikaingia ndani.
Ikawaje? Ah, hamna kipa mule bwana wewe.
Ndio maana aliaminiwa John Noble kwamba ni golikipa namba moja.
Amegusa mpira wa kwanza laini, anaona kabisa wachezaji wake wameblock kwa wachezaji, sawa. Usharpness tu ya Mzize kaenda katapu ule mpira in, si ndio? Lakini ameupoza pap ili aulalie, ameupoza pap hajakaa vizuri, watu wamegusa na hajafanya first touch, kwa sababu first touch pale angemgusa tena penalty. Same story kwenye mechi ya JKT, nimeona clip inatembea. Umeelewa vizuri?
Nimeelewa.
Yaani kilichofanyika alivyouwai, kama Mzize angesema auguse first touch, lazima kipa angegusa mipira miguu tena ya Mzize.
Miguu ya Mzize.
Lakini Mzize alichokifanya moja kwa moja akapeleka kwenye nyavu. Ni sharpness tu. Yaani mtu quickness yake ikampunguzie quality yake. Mzize ya magoli mengine 12 kanunua kabla ya hilo la 13.
Hajanunua.
Let's talk about football here. Na ile ingine ya Ikangalombo, wale mabeki wote wamelipwa. Kapita huu
Ubora wa mchezaji.
Bwana quality ya wachezaji wa Yanga huu msimu wa 4 mfululizo wameiseti. Mapungufu yapo, na siku zote Salome, mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa.
Yes.
Yaani kama kutakuwa hakuna kukosea, basi watakuwa watu hawafungani. Umeelewa mama?
Nimeelewa.
Yaani uwezo wao wao na ubora wao wao ndio umewasababishia wale makosa.
Hivyo ubora wa wachezaji wa Yanga umepelekea makosa yafanyike.
Watu wakosei, imefanyika high pressing, kipa kapata mcheche, anajiamini, control yake ndani, kafinya ndani, makosa.
Wamelazimishwa. Makosa, yes.
Ni kosa, alitakiwa abutue tu kule. Kwani Baka aje kukutwa na Al Hilal Omdurman? Mpira umepelekwa pembeni, badala atoe kona, kakutwa, kanyang'anywa, kapigwa tobo kipa wake, goli.
Watu wamefunga.
Al Hilal Omdurman hapo aliuza Baka.
Nakuuza.
Ni ubora wa wachezaji wa Al Hilal Omdurman, sharpness yao, quickness yao imemsababishia Baka apate kitete, afungwe. Ilitokea kosa pia, Baka kaporochokwa, kadi nyekundu kala na Azam. Au umesahau?
Nakumbuka.
Alinunuliwa Baka.
Hakununuliwa.
Yaani ubora wa mtu unatengeneza kosa.
Unalazimishwa kufanya makosa.
Thank you. Makosa haya hata Yanga wameyafanya. Baka mpira ulikuwa huu hapa, ni wa kuugusa tu kona. Watu wanajipanga, tunakaba kwenye set pieces, ndio? Lakini Baka alizembea, akaporwa mpira na yule jamaa anatumia mguu wa kushoto wa Al Hilal Omdurman, akasogeza moja, piga tobo huyo kipa wenu bora Diarra, walete.
Ikaisha hiyo.
Oho, Yanga si hao hapo wako kwenye michuano hawapo.
Yes.
Haya, na ile ambayo alikuwa Saduna na kokota anaingia ndani ya boksi, akamvuta Baka, akula nyekundu Baka.
Alikula nyekundu.
Alilipwa?
Hakulipwa.
Aliuza mechi Baka. Ubora wa mtu uheshimike, ulimsababishia kosa Baka. Ubora wa yule kiungo asingekuwepo eneo lile la Baka, angeona Baka ukashawini mpira, angerudi, lakini aliendelea kumharas Baka, Baka akafanya makosa. Naeleweka vizuri?
Unaeleweka sana.
Yaani ubora wa mtu unasababisha kosa la mtu.
Hivyo kwenye hili tukio ni sawa kumlaumu John Noble, lakini kutokuhusisha watu wengine kwenye hili swala.
Yes, dili na Noble, sifia basi hao ambao walienda kufanya high pressing. Umemtrap kule, umemsandwich Noble. Na huyu hapa Aziz Ki anasubiri kosa. Watu wameenda kubato ule mpira pop 50-50. Alikuwa ni Dube na Noble, mpira 50-50 akiuleta huku, badala ya mabeki kukuta kawaya Aziz Ki, calmness ya Aziz Ki. Beki huyu hapa, beki yule pale. Kapiga kule pop. Aziz Ki anafunga magoli, anafunga watu yuko Kenya, anapiga kule Magomeni himo. Kaanza kutufunga Aziz Ki ajeje Tanzania. Katufunga tangu yuko ASEC Mimosas. Wale watu wana ubora, wale watu wana class, imesetiwa. Yule mtoto kalelewa Uhispania. Mzize hakuwa hivi. Mzize alikuwa ni bingwa wa kukosa magoli na kuzomewa na mashabiki wa Yanga wenyewe. Lakini amekule ndani mule ana ma MVP wa Ivory Coast wawili, ana Mzize, ana Pacome, ana Chama, ana sijui Dube, anajifunza kina wapo kina Aucho captain wa Uganda, anajifunza each and every day, ana improve. Leo hii top scorer kwenye ligi. Lazima tukubali.
Sifia Ladack Chasambi jamani, anasema namtamani Max. Oh, no, who are you? Hey, Ladack Chasambi kasema mimi na ndoto ya Max. Wana ubora, wana ubora na hapo Max hayuko kwenye fire.
Ndio role model. Yeah,
Pacome hayupo. Aucho mgonjwa. Tutaumia sana. Wana class hawa watu. Mimi mwenyewe nilikuwa naumia kweli nikiona wafaa vizuri. Sema kwa nini hawa? Lakini unazoea.
Unatamani kuona ule ushindani unakuwepo.
Nani kapona mwaka huu?
Hakuna aliyepona.
Nani hajagongwa mwaka huu?
Tukitazama Hapana.
Ngoja kwanza tusikimbie. Kuna mtu mwaka huu, kuna watu mwaka huu wamegongwa mara mbili na bado mechi moja haijachezwa.
Wote wamepitiwa.
Kagongwa kwenye ngao, mechi ya nusu fainali, kagongwa kwenye ligi. Tena mmejigonga wenyewe.
Goli moja.
Haya, pale walinunua.
Hawakununua.
Kamara tukamwita mara hizi Tatu.
Mara tatu.
Kipa wetu bora kwenye ligi hii tunamtegemea. Kaitoa nje kaileta ndani. Haya, fungeni. Kamara mpira unatoka ule kule kauleta hii Max hiyo hapo. Wapasie kina Kapombe wamalize kule.
Kijili akafanya kazi.
Na pale Musonda alikuwa anavizia namna hii kwa Kijili nyuma yake.
Ni ubora.
Wana ubora. Ndio maana mabingwa mara tatu FA na ligi na ngao za jamii wanabeba.
Mabingwa mara tatu, lakini tunaona dalili za kuwa bingwa mara nne kwa sababu mechi mbili ambazo zilitajwa kuwa ni ngumu dhidi ya Tabora United, dhidi ya Azam FC tayari wamejipigia tu wenyewe na kuondoka na alama tatu pote. Michezo kadhaa imesalia, ni michache sana kwa Young Africans, lakini tunaona kama hakuna dalili ya Yanga kudondosha alama. Tunatazama vipi kuelekea mbio za ubingwa?
Tuendelee kuomba vikao viendelee kufanyika, wakutane Yanga na Simba. Afu pale sasa tuone nani muuzaji nani mnunuaji. Mimi naomba maongezi yaendelee, wakubaliane kuto kukubaliana, mechi ichezwe.
Iamuriwe kiwanjani.
Yaani nataka siku hiyo Simba atuonyeshe jamani, huyu anapigika hivi. Kwa sababu wewe ambaye unashindwa kutusimamishia huyu mtu anakugonga kila kukicha. Wewe ndo tunakutegemea wewe.
Na hapo itajulikana nani alikimbia na nani hakukimbia.
Hiyo itakuwa mbaya zaidi. Kuna mmoja tutaambiwa ndo maana alikuwa hataki ufalme wake uishe. Kuna mwingine tutaambiwa kwamba amechoka kuzoea kugongwa. Kwa hao wako hao. Yaani naomba yani kwa samanini mashabiki wa Yanga, najua hapa mtatia ntusi. Chezeni na Simba. Mimi nataka mechi Simba na Yanga iwepo. Wagongane kweli kweli. Mungu huyu. Tupo.
Mambo yaeleweke huko ndani. Na tunasema kwamba bingwa hapatikani kabla anarudi.
Aucho wiki ijayo anarudi. Aucho anarudi wiki ijayo.
Na tunasema kwamba kabla bingwa hajapatikana inabidi mechi zote zichezwe.
Zote zichezwe kwa sababu michezo ni 30, si ndio? Yanga mpaka akimaliza atakuwa na 29, ule mmoja bado. Wacheze. Naomba sana Yanga na Simba kubalianeni muingie dimbani.
Amezungumza Ali Shabani Kamwe hapo jana baada ya mchezo, anasema kwamba wao wamesalia na michezo mitatu tu mkononi, akausahau huu wa Simba ama hauhesabu.
Hajausahau, yeye amekaa kwenye kanuni. Wacha waendelee kuyamaliza kwanza, tusiingilie sana hayo. Si tunaomba tu itumike kama wanavyotumiaga busara siku zote Salome. Wazitumie wacheze ili tupunguze haya maneno kanunua kauza. Tuone. Kwa sababu kuna mtu kama Azam. Azam wanaweza kujivunia. Azam wamechukua alama 3 mwaka huu. Tabora kachukua alama 3. JKT kapata alama 1. Wewe sasa Yaani mimi nataka wewe ndo mgonge.
tuonyeshe.
Yaani unajua Simba akimgonga Yanga ndo haya maneno yatakuwa matamu. Lakini akigongwa tena mchezo wa 5, yani ndo bingwa wa kumuuzia Yanga. Haki ya Mungu.
Hapo tunafunga mjadala.
Yaani sisi tunakosa sasa lawama wenu. Ndio maana nimekupa hapa sababu za magoli. Magoli yapi ambayo kipa amefungwa ya kitaalamu? Huyu kafungwa kwa upuuzi, achunguzwe kama kauza au anabeti. Sawa eh? Huyu mwingine kafungwa magoli ya kizembe. Yale magoli yote yale Pimpin Kamara anadaka.
Ya kizembe.
Ndio.
Sio ubora wa wachezaji.
Kumbe tunakubaliana eh. Hawa wachezaji ni bora. Yaani Aziz Ki sio kwamba tu ule mpira alipewa hivi afunge. Kulikuwa na vizingiti, katulia, kapress kule. Kuna watu wanabakia na kipa nimekwambia. Kuna watu wanabakia na goli na wanakosa.
Tunamzungumzia Jean Charles Ahoua.
Anakosa watu Uingereza huko. Kina Rasmus Højlund wao na goli hili hapa. Hawa watu wana klasi saa hii kwa hapa ndani. Nataka wakutane. Hivi iwe lini hiyo? Mechi iwe special hiyo Zanzibar. Twende pale 92.5.
Ushaitafutia hadi uwanja.
Hiyo nakuchukulia boti hiyo twende Zanzibar. Kashuhudie mtanange.
Naona ushaitafutia mpaka uwanja sasa.
Ipigiwe kule Zanzibar.
Zanzibar.
Yeah.
Ili iamrike ijulikane kipi ni kipi, nani ni nani.
Yeah, maneno haya yapungue pungue kidogo ya Salome.
Lakini ubora wa Yanga umeendelea kuonekana kwa kiasi kikubwa.
Ni timu bora kwenye nchi yetu kwa mwaka wa 4 mfululizo, no doubt, inafanya vizuri, ina nyota wazuri, ina timu bora, sio kikosi bora. Wachezaji wengi hawapo na majeraha, lakini timu bado ina flow. Wao timu yao nzuri kwa kweli.
Ukitazama mchezo hapo jana, Fountain Gate FC walifeli wapi? Mchezo wa kwanza walitandikwa mabao 5 wakiwa Dar es Salaam, mchezo wa pili mabao 4. Yaani jumla wamefungwa na Young Africans
Katika zile tano za Dar es Salaam yule Nobo aliuza magoli mangapi?
Hakukuwepo na hizo story za kuuza mechi.
Tufanye Nobo hajauza yale mawili. Unaweza kumzuia Yanga wewe?
Tubakize mawili.
Nani anaweza huu mwaka wa 4 mfululizo? Yaani achana na Fountain Gate. Nani anaweza kumsimamisha Yanga?
Kwenye ligi kwa ujumla.
Yanga hachezi mechi, Yanga anacheza ligi.
Yanga hachezi mechi?
Yanga hachezi mechi. Labda sijui Yanga na Fountain, Yanga na Azam. Yanga anacheza ligi. Yanga anataka ubingwa wa ligi.
Kuna tofauti gani kati ya kucheza mechi na kucheza ligi?
Yanga anapiga hesabu mechi na Namungo kabla ya juzi. Kwamba nikichukua hapa nitachukua pale, pale nitachukua hivi, atacheza huyu na huyu. Yaani sasa hivi wanajua wao washamaliza. Hawaji ile tulio watatutambua huyu. Yanga wang'ati meno.
Mahesabu mapema.
No. Nadhani umenielewa.
Kwa namna unavyoongea Justin Kessy, ni kama tunatarajia kushuhudia tena bingwa mara 4 mfululizo.
Hizi mechi zilizosalia unaziona hizi. Kuna Dodoma, tutaongea mengi sana, tutaambiwa mbunge wao Mavunde sijui nini. Kuna Namungo. Sasa Namungo tutasahau kwamba hii timu ni ya Waziri Mkuu Majaliwa ambaye ni Simba wazi kabisa, hata bungeni anaongea sawa. Alafu kuna mechi nyingine ya JKT Prisons ya Mbeya. Hizi mechi zote unaziona, nisikize Salome vizuri na mtanange wewe unayenitazama. Hizi mechi hizi hapa Yanga anaingiza magoli yasiyopungua 8.
Mechi tatu.
Yes. Hapati magoli chini ya 8. Alafu utaniambia wana klasi wana nini? Kwa sababu kwanza wanachotaka Mzize lazima afikishe goli 15.
Awe top pale.
Hiyo plani yao ya kwanza. Ana goli ngapi sasa hivi?
13. Na ni top scorer.
Wao na Dube wameambiwa target yao goli 15 15.
Target za msimu huu.
Sasa hiyo ni ligi, sio mechi. Yaani hao wanapewa target. Assist za Aziz Ki zishawekwa ni 10. Sasa hivi ana 7.
Bado 3 na michezo bado mitatu ama minne.
Pacome aliambiwa assist zisipungue 10 na magoli yasipungue 10. Sema ameumia. Lakini alikuwa ashavuka 8 hapa, sijui 9 9 8 7 sijui. Tuendelee bwana, nitakuja kukuambia mengine baadaye.
Mambo yamekuwa mazuri zaidi kuhusiana na Young Africans, ubora wake unaonekana kuwa mkubwa zaidi, na tathmini hapo imetolewa na Justin Kessy kuhusiana na yale ambayo yanazungumzwa. Kubwa zaidi ni ubora ambao unaibeba Young Africans, unasababisha makosa yaweze kuonekana, hivyo sio kulaumu upande wa pili kutafuta makosa, bali umlaumu yule ambaye amesababisha mwenyewe yale makosa, ila ubora ndio unawabeba kwa kiasi kikubwa Young Africans. Hapo jana Fountain Gate FC zaidi walifeli wapi?
Nadhani wana target zao, walikuja na mpango mkakati wao ambao kwangu mimi ulikuwa hauko wazi baada ya kuona kipa wao amewaangusha, na kocha amezungumza hilo, anaonekana amekuwa very disappointed na nimewaonea huruma kwenye hilo. Ni timu ambayo ni nzuri, sio kwamba ni timu mbaya, lakini wamekutana na timu ambayo kabla haijajua inataka nini kwako, lazima ijue wewe strength yako ni ipi na weakness zako ni zipi. Huo ndo ubora wenyewe tunaozungumza hapa na quality. Kwa wametumia weakness za Fountain Gate, wametumia ubora walionao kuwaadhibu Fountain Gate. That's it, wamezidiwa ubora. Hakuwa na mapungufu, ila ubora wa Yanga umewapa wao mapungufu. Yaani nasimamia pale pale.
Ubora wa Yanga una outshine timu nyingi sana hapa Bongo. Niambie nitume. Yaani hawakupi hiyo nafasi, hawakushawishi kupata hiyo nafasi. Ubora wao unasababisha timu nyingi zionekane zina makosa, lakini hizo timu zikicheza zenyewe huko zina balance vizuri tu. Yanga wapo kwenye ubora sana, hicho ndo tatizo basi.
Walipozidiwa.
Basi hamna tatizo lingine lolote kwa Fountain Gate.
Aziz Ki alitoka kama kwenye majeraha hivi na kurejea, alifunga takriban michezo miwili mfululizo. Confidence yake itakuwa inarejea kuwa vizuri kwenye hii michezo ambayo imesalia.
Target yake assist 10 goli 10. Na ndo kwanza ana goli, nadhani jana amefikisha goli 8, sijui assist 7 kama nakosea. Yeah. Kwa target yake itabaki pale pale. Kama nimekosea na 7 7. Wote wale wana targets. Wote.
Hivyo kama mchezaji target zako ukizifikisha utakuwa umefaulu, sio kufeli.
Hey, si kuna KPI kwenye eneo lolote la kazi, kuna job description, makubaliano kati yako wewe na mwajiri wako. Wote wale wana makubaliano. Sasa hiyo tena nimetoa siri. Hizo ndo qualities ambazo tunazitaka hapa nchini sasa hii.
Na mimi nilikuwa sifahamu kabisa.
Hizo ni qualities ambazo ndio maana nimekushtua. Dube lazima afikishe goli 15. Yaani contribution ya Dube aliambiwa ni goli 20. Contribution, yani assist zisiwe chini ya 5 na magoli yasiwe chini ya 15.
15.
Right now ana chuma 12, ana assist 7 kama nakosea. Si ndio?
Kwenye assist amevuka.
Yes. Kwa anadaiwa goli hili afikishe 20.
Goli moja.
Sasa nani Mzize hajafikisha assist 5. Si ndio? Kwa anapambana kwanza goli zake 15.
Vipi kuhusu Chama?
Clatous Chota Chama vitu vimeenda tofauti. Kocha aliyemuhitaji ni Gamondi aliyeshirikishwa amchukue. Akaja Ramovic, alikuwa anacheza kwa kasi sana. Chama ilikuwa tofauti na flow ya Yanga. Kidogo kaja Hamdi. Unadhani hiyo disturbance hiyo ilitoa tofauti, na target ya Clatous Chota Chama ilikuwa ni zaidi kimataifa. Nadhani tunafahamu ubora wake eneo hilo. So hiyo kidogo ili disturb flow yake, yes. Lakini kina Pacome hao wengine waliobakia wote wamevuka. Yeah. Nimekufurahisha leo eh?
Sana.
Moja ya jua haya.
Mengi nilikuwa sijajua.
Pole.
Ni kama za ndani hivi.
Sasa hapa sasa hivi zinatafutwa clean sheet 15 za Bana Mukuba. Ana ngapi sasa hivi?
Za
Diarra. 13 kila siku. Jana si ya 13, ya 14 jana. Bado moja tu.
Neni 15.
Mechi ngapi zimebaki? Hey!
Mechi zimesalia tatu kama sio nne.
Piga Dodoma 4 wale. Kamata Prisons piga 2. Zinakuwa goli ngapi hizo? 6. Bado 2 tu hapo fikisha goli zao 8 za kufungia msimu.
Kumekuwa kuna tatizo kidogo kwa Diarra kustahimili kutokuruhusu goli hivi karibuni.
Defensive line ya Yanga iliyumba msimu huu. Haikuwa stable. Na hiyo inatokana na nini? Fullback zao kwanza Yao Kouassi Attohoula last season alikuwa na ubora wa hali ya juu. This season ameingia na majeraha. Kwa wamewatumia mabeki zaidi ya mara 4, wamebadilisha. Max alicheza ile nafasi, kumbuka. Kacheza Duke Abuya ile nafasi. Amecheza Kibwana kidogo. Na sasa anatumika Israeli nani?
Mwenda.
Mwenda. Lakini Dickson Job pia amehudumu kama namba 2 ile nafasi. Lakini huku pia kuna kipindi tulitaka tuonage Faridi Musa anatumika hiyo nafasi kama namba 3. Lakini Boka naye majeraha. Lakini at the same time tunamwona Kibabage. Kwa hizi wing back zao na ndo strength yao sana Yanga miaka yote. Kwa huku ndo kumeyumbisha backline yao ikayumba, kwa sababu inawabidi kina Baka na Dickson wa stretch. Eneo la kati linakuwa wazi. Msimu huu tumeuona amekuwa na week in week out nyingi Aucho na majeraha tangu alivyotoka national team, aliugua akakosa michezo kama minne mitano. And this time around tena amekosa michezo mitatu mfululizo. Nadhani unaliona town tatizo. Kama namba 6 yako haipo, namba 2 yako haipo, namba 3 Lomalisa kipindi kile yuko stable. Hivyo vitu vyote vimechangia, yes.
Hiyo inamaanisha kwamba ubora wa golikipa pia unatengenezwa na eneo bora la ulinzi.
Safu ya ulinzi.
Yes.
Safu ya ulinzi. Na uzuri ni kwamba sisi Bongo tunachukua clean sheet. Na clean sheet sio kipa. Kipa anahesabika. Mimi napenda sana Uhispania, wao wanahesabu kwa saves. Kipa anatakiwa ahesabike kwa ubora kwa saves kwangu mimi, kwa sababu clean sheet inakusanya watu wengi sana. Namba 6, namba 4, 5, 2, 3 zikiwa imara kipa wenu aguswi. Yeah.
Mjisikiaje?
Vizuri. Umezungumza vizuri kabisa.
Ah, basi
Nafikiri kwa hilo la Young Africans tumelimaliza vizuri kabisa. Hata mtazamaji najua atakuwa ameelewa kwa namna ambavyo umezungumza.
Yaani issue ni kwamba Salome na mtazamaji wa Mtanange TV, tukubaliane kuto kukubaliana. Tunafahamu kuna watu tuna hisia na kuna watu tunapenda kufuata uhalisia. Uhalisia ni kwamba Yanga yupo kwenye ubora, hayupo kwenye ubora wake wa miaka miwili mitatu nyuma iliyopita kwa sababu ya ile flow ya uchezaji wao, lakini nyota wao ni wale wale, na umbaya zaidi mmoja mmoja ameongezeka ubora. Mzize wa mwaka juzi na mwaka jana sio huyu. Aziz Ki wa mwaka juzi sio huyu. Umeelewa eh?
Yeah.
Yaani watu wamekuwa hatari. Dube alikuwa anaumia, alikuwa anachezaga mechi 13, 14 kule Azam, magoli yake 8, 9, 10. Sasa hivi ana goli 12, moja kati ya wachezaji wanaogombania kiatu. Katika michezo mingapi? 23. Hajaumia. Haya, Dube wa Azam alikuwa anaumia, ambaye tulikuwa tunamuona bora. Huyu haumii. Umeona hizo hatari ninachokwambia hapa? Chama ambaye tumemzoea akiwa ana dominate ligi yetu, Yanga nafasi hana.
Hana.
Sasa wewe tuendelee kukumbushana kweli?
Hilo limeeleweka kabisa.
Yes. Mwaka jana Yanga walikuwa na struggle, hawana striker permanent. Ndio maana Yanga walikuwa wanafunga mpaka kina Mudathiri sana. This time around wenye majukumu ya kufunga ni Mzize na Dube. Watu wanataka Azizi afunge, hawezi. Wapo watu wafungaji wamechukua magoli yake. Magoli ya Dube 12, ya Mzize 13. Mwaka jana Mzize hajafikia hayo magoli, Dube hakuwepo. Hayo magoli yalikuwa kwa Azizi.
Na Azizi alisema anafurahia sana kutoa assist kuliko kufunga.
Ni playmaker. Aziz Ki ni playmaker. Umeelewa? Na wanaotakiwa kufunga sana ni hawa washambuliaji kutokea pembeni, kina Maxi, Pacome, Mzize, Chama. Azizi hapa yeye ni second striker, ana create nafasi, dead ball, set pieces na nini hivyo. Anasaidia eneo la kati zaidi. Ndio maana Mudathiri anaambia usiende pale, unawaziba wale kina Dube kuwa huru. Sasa hii science, football ni science. Dube hakuwepo mwaka jana. Magoli 13 haya angekuwepo huku, 12 angekuwa huku, na haya 7 angekuwa na 20. Au chukua manane tu muongezee Azizi. Yangekuwa mangapi? 92.5 just in case.
Umeeleweka. Huyu ni Justin Kessy. Tumezungumza mengi zaidi kuanzia sakata la hapo jana kuhusiana na golikipa John Noble kwa yale ambayo yanazungumzwa kwa kiasi kikubwa, lakini pia ametupa kodi nyingi sana kuhusiana na malengo ambayo wanawekewa washambuliaji kwa upande wa Young Africans, lakini pia wachezaji kwa ujumla akiwemo golikipa, na wameyatimiza kwa kiasi kikubwa. Natumaini mtazamaji wa Mtanange TV utakuwa umeenjoy kwa kile ambacho umeweza kukitazama na kukisikia kutoka kwa Justin Kessy. Langu jina ni Salome Naftar, nyuma ya kamera ni Kenny Junior.